Kabisa. Tukiachana na Diamond kuna pia msanii Nandy, sauti nzuri.
Nandy, African Princess.
Mrembo.
Nandy sana nani ana BMW X1.
That's one.
Okay, sasa kwanza okay, inaendana na Nandy. Sawa? Yaani X1 inafanana na Nandy, yani like akikaa na X1 ikaa hapo like yeah, that's it. Inafanana naye. Ila kwa status ya msanii kama Nandy, mimi nafikiri anaweza akapata gari kali zaidi kuliko X1.
Okay.
Sawa?
Kabisa.
Yaani kwa kama sasa hivi hapa alipokuwa Nandy sasa hivi atakiwa bado anaweza akaupgrade kanunua X5 ya mwaka X5, ya X5 ya mwaka 2015.
X5. Yeah.
Kwa sababu ya sidhani kama Nandy anaweza akashindwa kupata milioni 70.
Kabisa.
I mean kwa misha anazozifanya hapa mjini. Akaja milioni 70, milioni 70 akapata.
Muziki mkubwa sana.
I mean hiyo milioni 70 unapata X5 ya 2015 kali.
Kali sana tena muda hizi.
Umeona? Kwa it's okay, ni sawa kwa X1, lakini she can do better than that. Umeona? Na X1 sio gari baya sana, except ile ya diesel ile ya 2 liter diesel.
Yeah, diesel. Diesel naona kuna gari ndogo.
Diesel kwenye gari ndogo kweli ni changamoto. Yaani
Naona kwanza ingi kwanza SUVs, yani sedan hizi, unless sedan kama ni Mercedes. Hapo sawa.
Na ukitoa ile kulikuwa kuna BMW 5 Series ilikuwa ya diesel mwaka 2008, 2008, 2007.
Lakini
Model ile pale. Ilikuwa na twin turbo V8 diesel.
Diesel
It was really good.
power.
Yep. Ndo actually ndo pale ndo zile sequential turbo zile zilitokea pale. Kwamba kuna turbo ndogo na turbo kubwa. Turbo ndogo ina peak kwenye low revs, sawa?
Okay.
Ili ku eliminate lag ile turbo lag. Kwa kwenye low revs kuna turbo ndogo ina spool. Umeona inakupa power. Alafu ukifika kwenye high revs ile turbo kubwa inafunguka na yenyewe more power. Kwa but ukija kwenye kama X1, engine ya X1 ya diesel, 2 liter diesel ilikuwa inakuja na interference engine. Sasa unajua shida ya interference engine zikoje? Timing chain ikisnap una interference engine, kisanga hicho. Yeah, yani like it's a problem.
Unapiga simu, naomba ni gari mpya kama ipo hapo nianze.
And nafikiri ngoja ni clarify exactly issue ya interference engine ikoje. Kamera ipi nitumie? Yeah. So consumer advice, eh? Consumer advice.
Your advice sasa.
Let me have a drink. Ibra, interference engine ni engine ambazo
No. Yeah.
kwanza sio engine nzuri. Hiyo ni cha kwanza. Kwa nini sio engine nzuri? Ni kwa sababu gani? Ni engine ambazo ile timing chain, yani like huu ndo mfano mzuri wa kuweza kudescribe interference engine. Ile timing chain ambayo inakuwa inazunguka kutoka kwenye crankshaft kuja kuzungusha camshaft hizi, kuja kuzungusha alternator na nini vitu kama hivyo sawa.
Yeah.
Zile timing chain au timing belt ikikatika, ikatokea imekatika, sawa, wakati upo in motion,
Yeah.
piston ndani zinakuwa zina move, gari sikuwa kwenye movement, sawa, na piston zinavyo move, valves zinakuwa zimefunguka, zinafunga, zinafunga, zinafunga kwa sababu ile intake na nini whatever.
Yeah. Yeah, take water nini, yeah. Fuel.
Ikatokea ile timing chain imekatika, interference engine badala i freeze kila component ya ndani ya engine, sababu chain imekatika, that means hamna power transfer, hamna mzunguko tena.
Hamna msahihi mzunguko. Yeah.
Badala ya freeze kila component ambayo iko ndani ya engine, sawa, ili gari i bring to a sudden stop, si ndio?
Yeah.
Yenyewe inachofanya inaacha movement inaendelea. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kwamba ile piston ndani, gari sikuwa na move, piston kama ilikuwa iko chini, sawa, kwa maana kama iko chini, that means kuna ile intake nini, intake valves zinakuwa zimefunguka, sawa.
Umefunguka.
Zikiwa ziko chini, kwamba intake valves zimefunguka, that means mafuta yaingie na hewa ingie. Badala i stop, chain imekatika, sintakiwa stop, ile piston isije juu, interference engine inaruhusu piston inarudi juu.
Okay. Okay.
Ikirudi juu inakuja kukutana nini na valves Zimefunguka. Kwa hiyo inapiga zile valves.
Vunja kwanza.
Inavunja. Ikivunja ile valve, ina transfer ile shock, mechanical shock kwenye camshaft. Kwenye camshaft, kwenye cam roots, kila, yani it's just ni tatizo.
Unaua.
Yani unaua vitu vingi kinoma.
Yaani unaua. Hiyo unachukua ushushe engine nzima ni unaanza unaweka mpya ni.
Exactly. Kwa sababu ikipiga ile valve, piston yenyewe ina nani, ina bend, valve zile zinakuwa zimepinda.
Bend na bonyea
Yani it's just ni tatizo.
tatizo.
Kwa sio engine nzuri sana kwa nazo, lakini again haya yote ni malipo ya mtu kuto kupay attention. Kwa sababu mpaka timing chain imekatika kwenye gari yako, that means wewe ni mzembe. Sababu timing chain ikianza kuisha, ndugu yangu, utajua ile kelele ambayo anakuwa anapiga. Kile kelele kile. It's very annoying. Ambapo mtu unatakiwa technically, kama mtu unajali gari yako, unatakiwa ubadilishe, si ndio? Usije ukasubiri mpaka ika snap. Lakini ikitokea ika snap, ndo msaa wake ndo huo. Sasa X1 diesel 2 liter inakuja na interference engine. Na actually magari mengi sana na interference engine. Kwa I hope la Nandi na lenyewe sio la diesel. Sisi ni diesel.
Sawa sawa. Ukiingia tena.